Kadri stakabadhi 10,000 katika wizara ya afya zimekaguliwa na kupangwa katika mfumo wa kidijitali. Haya ni kulingana na waziri wa ardhi Charity Ngilu aliwakaribisha wanahabari mapema hii leo katika afisi hizo ili kufahamu kazi inayoendelea. Ngilu alitaja shughuli hii kama itakayoboresha huduma zinazotolewa na wizara hiyo. Saida Swaleh na mengi zaidi.
Ilikuwa ni mrundiko wa stakabadhi za umiliki wa ardhi katika ofisi za Wizara ya Ardhi hii leo. Dhihirisho la kazi ya kukusanya stakabadhi hizi kwa minajili ya kuzipanga kulingana na urahisi wa kupatikana.
This is the remaining work.
Waziri wa Ardhi Bi Charity Ngilu akiwaelezea wanahabari kuhusu hatua iliyopigwa tangu kufungwa kwa ofisi hizo.
The filing system here had made it very difficult indeed for us to know where files are, who has the file, which office, what is being actioned on that file, and when it will come out.
Ngilu alisema kuwa hadi sasa kupitia shughuli za usiku na mchana, kadri stakabadhi 10,000 zimesajiliwa kidijitali huku kazi ikiendelea, akipuuzilia mbali madai ya kamati ya kitaifa ya ardhi kuwa wale waliopewa jukumu la kuimarisha wizara hiyo walikuwa watu wenye nia ya ima kupoteza baadhi ya stakabadhi au kuikosesha kazi kamati hiyo.
The students from both Kenyatta University and JKUAT have also been working. We have had the support of 100 students every day, daytime, and 100 in the nighttime. Those people who have used this ministry and the people badly to know that there will be no more work for them in the Ministry of Land, Housing and Urban Development.
Ni wiki jana tu ambapo kamati hiyo kupitia mwenyekiti wake Mohamed Swazuri walimpeleka Ngilu kotini kwa kusimamisha huduma kwenye wizara hiyo na kutaja shughuli aliyoanzisha kama sio ya halali.
And I kept on talking about the 13th floor of this ministry, and we only have 12 floors. But now I'm told, like somebody said to us, you are dealing with a very strong association called the Kenya Association of Land Grabbers and Cartels. We want to tell them that time is up. They will not have any more business here.
Ngilu amewahakikishia wale waliotaabika kupitia shughuli hiyo kuwa ifikapo tarehe 19 mwezi Mei, shughuli zote za wizara hiyo zitaendelea zikiwa na ubora wa hali ya juu. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.